Nashukuru tumemaliza game salama. Tumepoteza goli 1-0, lakini mimi nafurahi mafanikio ya timu yangu. Timu inaonekana ikicheza, tunapoteza nafasi nyingi za kufunga, na tatizo lile lile, TUMEFANYA KOSA LA KIPUUZI limetukosti. Yeah.
Nadhani tatizo ni nini? Makosa ya mchezaji mmoja mmoja kujirudia kila mchezo.
Sasa inabidi time nyingine tuwaite tuwaulize na wenyewe kwa nini mnafanya makosa, kwa sababu wote I know mpira ni mchezo wa makosa. Sidhani kama Maginki alikuwa akitaka kufanya lilotokea, alifanya katika njia ya kuokoa, bahati mbaya kamgusa mtu, imekuwa foul. Wamejipanga, imepigwa, tumefunga, hakuna wa kumlaumu. That's football is.
Matokeo hayajawa mazuri kwenye michezo miwili ambayo inafuatia. Nini ambacho unaahidi mashabiki wa Mashujaa kwenye mchezo?
Hakuna kuahidi, tunaendelea kurudi kwenye uwanja wa mazoezi. Tumepoteza FA kwenye ligi, tunaenda kupambana mpaka tone la mwisho kuhakikisha Mashujaa inakaa kwenye safe side na itakaa. Naamini nyinyi wote mnajua tutashuka, lakini niwahakikishie sisi hatushuki. Nyie kaeni hivyo mnavyodhani, lakini nawaambia ni Mashujaa hatushuki. Hii FA tumetolewa, hatukuwa peke yetu, zilikuwa timu 64. Tumefika kwenye hatua nzuri ya robo finali, ni jambo zuri kwa timu kama Mashujaa. Kwa hiyo nawapongeza vijana wangu kwa kazi nzuri waliofanya. Is always next time.
Kuna short term plan, long term plan. Umekuwa aggressive sana kocha Julio kwenye mechi siku ya leo, ni kupongeze hilo. Pengine unaona zile expectation au matarajio yako yanafika nchi ya ahadi?
Mimi nimekabidhiwa timu hiyo, sikushiriki kumsajili mchezaji yoyote. Nafanya kazi nao wao wao, narekebisha kosa, natengeneza mambo, tunakwenda. Nafikiri kama Mungu atanijalia nitabaki kwenye Mashujaa. Kuna nitakalolifanya kama kocha mkuu, nitaanza nao kwenye pre-season, nitakwenda nao. Haya maswali mtakuja kuniuliza nitapokuwa nimesajili mwenyewe.
Obrigado.
Nada.